Aina tofauti. Hii ni mbegu aina ya Sultan na hii ni Mama Maria. Kama tunavyoona na imefunga vizuri.
Tunatumia mkojo wa sungura kama ni dawa, na hapo kama unavyoona zina siku kama 56 hizo zipo tayari kwa kula.
Kwa upande mwingine niseme kwamba mimi nimefarajika sana katika maeneo yetu ambayo tumeyapita, na maeneo haya naamini kwamba wananchi wataweza kujifunza mambo mbalimbali. Tumeweza kuona vilimo ambavyo ni vilimo vya asili ambavyo vimeanza kupotea, lakini kwa sasa Jeshi letu la Kujenga Uchumi na maeneo mengine wameanza kurejesha hivi vitu. Na kwa upande mwingine tuseme tu kwamba hii ndio ari ambayo inatakiwa kuendelezwa. Na kwa upande wa vilimo tumeona vilimo mbalimbali, lakini kuna maeneo ya ufugaji. Haya yote ambayo yapo hapa wananchi wataweza kunufaika kwa sababu watakapokuja wataweza kujifunza. Nimesisitiza tu kwamba ufafanuzi ambao tunatolewa sisi viongozi na wananchi wengine ambao wanakuja wapate ufafanuzi huo huo ili waweze kujua faida, lakini pia kuona na wao wataweza kupata mafanikio makubwa katika kujiendeleza shughuli mbalimbali ambapo watajiunga katika sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji na sekta nyingine ikiwemo masuala mazima ya ujasiriamali. Tumeweza kuona mpunga ambao umeweza kusarifiwa na kufanyiwa mchele, kwa sasa upo pale. Ina maana kwamba hili ni jambo la mafanikio makubwa, na mimi niseme kwamba tutakapoendeleza kufanya vitu kama hivi tutaweza kudhibiti soko la ndani, lakini kwa upande mwingine tutakuwa tuna ile ari ambayo anasema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kambi zetu ziweze kujitegemea, na mategemeo hayo ni kwamba waweze kupata chakula kwa ajili ya vijana ambao wanajiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini pia kwa upande wa chuo cha mafunzo wale wanafunzi ambao wako pale waweze kupata chakula, lakini pia waweze kufanya biashara. Hili ni jambo ambalo lina faraja kubwa sana kwa sababu tumeanza kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais. Lakini kwa upande mwingine niseme tu kwamba hii hali ambayo tumeikuta hapa tumeomba iendelee, na tumeshirikiana na uongozi wa Wizara ya Kilimo kuona kwamba hii taswira ambayo ipo hapa iwe endelevu. Tumeshaonyeshwa mfano kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukafanya, lakini pia kwa upande wa Wizara ya Kilimo wameniahidi kwamba hili litakuwa ni eneo la Wizara ya Kilimo, kwa hiyo utaratibu utaendelea. Hili ni jambo ambalo tunasema sisi viongozi tutaweza kujifunza mambo mbalimbali. Hata na mimi kama mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba nimeanza kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Wete, lakini nitazungumza na mkuu wa wilaya Micheweni pamoja na kurugenzi, ili na sisi kama ofisi basi tuwe na eneo letu angalau na sisi tuwe tunawafundisha na watu wengine, kwa sababu sisi lengo letu ni kuelimisha wananchi, na kama wizara wenyewe inavyo vituo ambavyo vinakita kuona suala zima la wananchi, ni vyema hata na wao wakaona kwamba kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Pemba kupitia wilaya na kurugenzi, basi tuna kitu pale na sisi cha kufanya. Hili ni waahidi, na sisi tutakuja hapa tushirikiane na wataalamu mbalimbali ili na sisi tuweze kuanzisha hichi kitu. Na hii imenijia baada ya kuona haya ambayo tumeyaona. Lakini niseme kwa upande wa wananchi waendelee kuja kwa wingi, kwa sababu watakapokuja hapa wataweza kupata mafanikio mbalimbali. Niwashukuru sana ndugu.